Jama, kwa upande wa Zari the Boss Lady, kama nilivyokujuza jana pia, mpaka tuseme na kama hatusemi tutasema tu, kwa sababu jana kama tulitoa onyo na kutopendezwa na alichokifanya chumbani baada ya kuvujisha ile video clip, hii ni nyingine tena wamekuja kuifanya public kabisa mbele ya kadamunasi. Kwenye jumbe za mashabiki wengine wanasema da, sijaona mama anapenda attention na kuzungumziwa kwenye mitandao kama Zari the Boss Lady. Haelewi. Leo bana tutaishi na jumbe za watu wengi sana. Mimi sitazungumza muno. So mambo yanakwenda hivyo bana, sisi tunachokihitaji ni da jikutana cheka. Mimi nimekujuza pia kwamba sitazungumza sana, so let me do that pia kwa ajili yako, lakini leo nitatamani pia kuona wewe unazungumza na mimi sasa hivi kwa kile ambacho utakuwa nacho ili tuweze kwenda sawa. Wewe niambie tu binamu, mimi nina 1 2 3 pamoja na 4 itakuwa inanipendezea ile kinoma noma. Lakini pia nilizungumza kwa maana ya Zari kupenda hii tabia ya kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kuna kitu ambacho yeye anakipenda hata kama anafanya ni vitu fulani ambavyo tunaona kama vinamtia aibu, lakini hii ndio inamfanya anapata hata followers wengi kwenye mitandao yake ya kijamii. Yaani ukicheck sasa hivi Instagram yake ana followers zaidi ya milioni 8. Kitu ambacho asingekipata kama sio kuwa na hizi drama ambazo anazifanya. Na kibongobongo sisi ni watu ambao huwa hatuamini sana kwenye serious issue. Yaani mtu yeyote ambaye anapenda sana mambo ya serious sana, sisi ni tofauti kabisa na yeye. Ni sawa tu na watu ambao wanafanya muziki pia, wakiimba vitu serious sana pia sisi huwa hatuamini bana. Ila ukileta shushu hizi sawa, ukileta piano fresh, lakini ukileta mitikasi zile za rahisi bwana Nay wa Mitego, jisemea Roma bana, kibongobongo, hizo mambo nakuwa utoboi. So nafikiri hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Hii imemkuta pia hata Zari kwenye upuuzi ndio watu wengi wanapenda pale anapokuwa anafanya mambo makubwa ya msingi. Kwa mfano amekuwa akienda hata kwenye vituo vya watoto yatima kusaidia na nini, lakini huko tumekuwa hatumpi tension kubwa sana kwenye mitandao. Yaani tumekuwa hatumpromote in short, wanasema hivyo, promotion imekuwa ndogo. Ila kwenye upuuzi tuko tayari kwa ajili ya kumpromote. So mimi nafikiri yeye atachagua saidi au wewe shabiki, ili tujue ipi ni ipi au vipi bwana. Basi sawa, twende kule ambako na tujue mambo yanaweza kaendaenda vipi, si ndio? Anaitwa Jacqueline Baka anasema kiukweli kwenye mapenzi mkipendana, yani amoni hata nani anawaona, sijui nini, yani vile unavyokuwa free kufanya utakavyofanya, japo vitakuwa sio vya ndani sana, ila kuhusu mibusu miromance sijui kujiachia hivi, yani simple sana kwenye mahusiano ya wapenda nao. Lakini Zari na watoto wakubwa. Bella anasema Juma, okay, huyu anasema unakuta Juma amelipwa maana sio kwa hizi posti. Huyu ni anasema Juma kwa sababu Juma Lokole ndio ameshare hizi posti za kisi akisema do jamani, mbona aibu hii. Lakini pia huyu anaitwa nani anasema hapo analipiziwa mtu Dula, angekuwa bado yuko na Zai wangemlipa, maana hakuna msanii mwingine wa mambo haya, hata Zuchu hawezi. Anita anasema tupumzishe Masingo jamani. Huyu anasema hivi yupo jamani, haha tushamsahau. Unaona huyu anasema hivi Zari yupo tushamsahau. Sasa utagundua pia kwamba vile mmemsahau kwa sababu amejiweka busy na mambo yake bana. Kianza hivi ndo mnamkumbuka. Reshma Hamisi anasema hivi okay, tupumzishe sawa. Masawa anasema ila wanaume wa aina hii nina uhakika nao ni balaa huyo, yani huyo ni moto. Sijajua anasema ni balaa wapi sasa. Elekeza hii balaa yako bana tuelewe. Jonas anasema anakisi Mama T na bibi wake, kuna ng'ombe watakuja na makasiriko yao. Huyu anamaanisha Platnumz lazima. MCT anasema mwisho wa tu brace na ka connection tusafishe macho sie. Niwahi sema bana, moja kati ya jambo ambalo huwa naliomba na nalitamani sana lisitokee kwa Zari the Boss Lady, basi wasije wakafikia sehemu wakavujisha video za chumbani. Itakuwa mbaya kweli hiyo, yani itakuwa mbaya sana mtazamaji, believe me or not, haitapendeza kabisa. Unajua Zari ana watoto wakubwa sasa, wale watoto sijui tutawaangalia vipi bana, itakuwa sio poa kabisa. So mimi nafikiri tumuombe Mwenyezi Mungu hizi mambo zibaki hivi hivi. Kama ni kisi basi ndugu zetu mmevuka mipaka na iwe mwisho hapa, kwa sababu kuna time mnavujisha pia zile za ndani kabisa mkiwa chumbani huko. Sasa sije kufikia huko. Let me sign out bide hii hapa. Endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba Bandugu. Hadi wakati mwingine na wasaa mwingine. Thank you.